Message.
Anasema habari za jioni, naitwa Hamisi. Anasema mimi nafahamu asilimia kubwa ya wanandoa ndoa zao zimeshavunjika, ila wanafanya kuishi pamoja tu kwa sababu ya kulea watoto au mali. Je, walio kwenye hii hali wanahitaji nini hasa katika ushauri?
Asante sana. Kwanza na ningependa nikushukuru kwa swali lako zuri sana, umelifikiria na umeliandika vizuri sana na unalolizungumza lina ukweli. Nakumbuka kupata kesi moja kutokea Musoma ambapo hao watu walikuwa ni Wasabato.
Mm.
Yaani watu walikuja kugundua kwamba kila mwanaume na mwanamke, kila mtu analala chumba chake tofauti baada ya mwanaume kufariki.
Okay.
Si, kwa hiyo unaweza kuona kuna mambo kama hayo yapo ndani ya ndoa nyingi sana, na umetumia neno ambalo kidogo ni very technical kwamba yani ndoa zao zimeshavunjika, lakini wanaishi tu kwa sababu ya watoto. La kufanya ni lipi? La kwanza tujiulize, hawa watu kwa nini wamefikia hatua hiyo? Maanake walianza wakiwa wanapendana, kila mmoja anamfurahia mwenzie.
Okay.
Ni kitu gani kimetokea mpaka wamefikia hatua sasa hivi hawapendani? Wanaishi tu kwa sababu ya watoto, au wanaishi tu kwa kuogopa aibu kwamba tukiachana tutaibika, kwamba itakuwaje?
Itakuwaje?
Anaweza kuwa hajali watoto, lakini anasema tukiachana itakuwaje, watu watatucheka na nini. Kwa hiyo wanaishi kwa staili kama hiyo. Sasa mbaya zaidi, wenzetu Ulaya wamefikia mahali ambapo ni pabaya. Kuna kitu kinaitwa open marriage. Open marriage ni kwamba ni mke na mume wanaishi pamoja, lakini amemruhusu mke wake atembee na mwanaume yeyote, na amemruhusu mume wake atembee na mwanamke yeyote yule, lakini mimi nisijue.
Ah,
Kwa hiyo amemruhusu, kwa hiyo ukichelewa kurudi hamsumbui akili.
I say. Na huko pamoja tu. Okay.
Wamekubaliana, inaitwa open marriage.
Mm.
Na wamefungua ndoa yao, mtu mwingine anaweza kaingia ndani. Unaona? Sasa kwa hiyo hiyo ni kitu ambacho wanasema kwa nini tuachane? Kama unataka burudani, tafuta mwanamke na mimi nitafuta mwanaume. Full stop. Hiyo hali ipo.
Mm.
Wenzetu wao wameshafikia hiyo. Kama unafahamu Kiingereza, ingia kwenye Google, andika open marriage, utakutana na kitu kama hicho, hicho kitu kipo. Sasa ningependa nizungumze hivi. Ni kwamba watu wengi wanaishi kwenye ndoa katika hali hiyo ya kuchukiana au kutokupendana kwa sababu hawajui faida ya kupendana. Na naomba unisikilize kwa makini. Hawajui faida ya kupendana. Ni kweli kabisa kuna magumu ndani ya ndoa. Kama kungekuwa hakuna magumu, basi ndoa zisingekuwa zinavunjika. Magumu yapo. Naomba nisikilize. Magumu yapo. Lakini mzungu mmoja akasemaje? Do what is right, not what is easy. Yaani, fanya kilicho sahihi, sio kitu kilicho rahisi. Sasa huo msemo una nguvu sana. Naomba unisikilize. Ni kwamba unapompenda mkeo, unapompenda mumeo, huwezi ukakata tamaa kwamba ukamwona mumeo au mkeo kama adui. Unatafuta njia za kusaidia, nifanyeje huyu mwanaume abadilike, tupendane kama mwanzoni, nifanyeje huyu mwanamke abadilike, tupendane kama mwanzoni. Sasa watu wengi hilo hawalifanyii kazi kwa sababu lina ugumu wake.
Okay.
Baada yake wanarahisisha mchepuko. Wakishapata mchepuko, haoni faida ya kufanya marekebisho katika ukarabati kwenye ndoa yake. Unajua ni nini? Kuvunja nyumba, sawa, nyumba iliyojengwa matofali na nini ni rahisi, haihitaji elimu.
Mm.
Unabomoa tu ngongo ngongo inabomoka. Lakini kujenga unahitaji pima maji, unahitaji mifuti, upime urefu na nini na nini, vitu inahitaji ufundi. Kwa kujenga kunahitaji ufundi.
Okay.
Lakini kubomoa ni rahisi sana. Sasa wengi hawatafuti ufundi. Ndio maana Biblia inasema kwamba pasipo maarifa watu wanaangamia. Nakupa story ya kweli kutokea Kenya. Huyu dada yuko ndani ya ndoa miaka 17. Ameshaichoka ndoa, lakini ameokoka. Anajua kabisa imeandikwa kwenye kitabu cha Malaki kwamba Mungu anachukia talaka. Yuko ndani ya ndoa, lakini anasema anataka nivunje hii ndoa. Akamwambia Mungu, nafunga wiki nzima. Mungu usiponipa jibu hii ndoa navunja, kwa sababu ana hela, ana kazi yake na mume wake ana kazi yake.
Okay.
Amenikuta kwenye YouTube dada Mkenya, akanipandia hewani. Na message nyingine kutoka Burundi. Burundi hivi hivi hivi, nazungumza hivi.
Mm.
Hata. Sasa nianza na Mkenya kabisa yote ya Burundi. Sawa. Hizo stories za kweli za Tanzania ziko nyingi sana. Nakupa kutoka nchi za Tanzania na ninazo kwenye simu hapa. Kama unataka nitumie kwenye WhatsApp, nitakupa namba yangu ya simu, nitakutumia message za hao watu. Sawa. Ni hivi. Sasa asema Mungu nakupa wiki moja, naomba unisaidie kubadilisha hii ndoa. Siku ya ameanza kufunga siku 7. Siku ya 5 anakutana na mimi kwenye YouTube. Akanipandia hewani. Nikampa mambo ambayo anapaswa kuyafanya. Amenitafutia wateja wengi sana nani Kenya. Asa mwanaume mpaka anaomba likizo, anataka afurahie ndoa yake upya. Kwa kesi kutoka Burundi.
Okay.
Huyu dada nimeanza kuwasiliana naye mwezi wa pili mwaka huu.
Juzi ameshaniambia, mara kwanza anashangaa, yani baada ya dada kuongea na mimi na nikamtumia vitu ambavyo anahitaji kuvifanyia kazi, mwanaume akaanza kurudi nyumbani. Alikuwa anarudi saa 6 za usiku, saa 7 za usiku, saa 8, akaanza kurudi mpaka watoto wanashangaa, mbona siku hizi baba anawahi kurudi nyumbani?
Okay.
Juzi kanitumia message, sawa, ananitumia na picha, dokta, nimenunuliwa gari.
Ehe.
Ana amekaa nyuma ya gari hapa, na namba naziona pale za Burundi.
Kabisa. Okay.
Ana dada mzuri.
Mm.
Yaani nitakuonyesha baada ya kipindi, iko kwenye simu hapa ambapo narekodia hii video.
Okay.
Anasema hivi, dokta, nimenunuliwa na gari. Si, dada mwingine naye kanitumia message hivi hivi karibuni. Anasema hivi, mume wangu ananiambia hivi, huyo kungu uliyompata usimwache. Unaona? Anasema kuna mchepuko ulikuwa unamsumbua, tulikuwa tunagombana sana juu ya huu mchepuko. Kuna mchepuko ulikuwa unamsumbua kweli. Tulikuwa tunagombana kweli kwa juu ya huu mchepuko. Lakini sasa hivi ananiambia unamuona huyu mpumbavu huyo. Unamuona? Unaona? Vitu kama yani mpaka yule mchepuko anasema huyu amemloga mume wake huyu.
Okay.
Anasema amemloga mume wake. Kwa hiyo ninachokwambia ni hivi ni kwamba ni kweli wengi wanaishi kwa sababu hawajui wafanye nini, wamekata tamaa.
Mm.
Ukikata tamaa maana yake huyu unaona hakuna la kufanya. Unaona hakuna la kufanya kama umekata tamaa na unafikia mahali kama. Kwa hiyo ninachokwambia ni kwamba cha msingi tufuate maelekezo ya Mungu. Mungu anasema kwamba pasipo maarifa watu wanaangamia na haitabadilika, haitabadilika kamwe, haitabadilika, ndivyo ilivyo.
Mm.
Kwa hiyo cha msingi watu watafute maarifa, alafu vile wamche Mungu. Mungu anasaidia sana kubadilisha. Ukisoma kwenye kitabu cha Mithali 16, ngoja kusomea hapa. Mithali 16 mstari wa 7, Mithali 16. Na mambo ningeweza kuhubiri hapa, mngesikia raha sana. Na kwa sababu ni ni mhubiri. Mithali 16 mstari wa 7 inasema hivi. Mithali 16 mstari wa 7 inasema hivi. Mstari wa 7 uko wapi? Njia za mtu zikimpendeza Bwana, hata adui zake huwapatanisha naye. Unasikia? Njia za mtu zikimpendeza Bwana, hata adui zake huwapatanisha naye. Hiyo Mithali 16 mstari wa 7. Sasa njia zako hizi zimpendeze lazima zianzie kwenye neno la Mungu. Sasa ndio hapo unaanza kupata maarifa ufanye nini. Napenda nikwambie hivi kwa kumalizia. Mimi kama mwanaume, sawa? Navyokuambia wiki iliyopita, naomba unisikilize, wiki iliyopita. Sawa, mimi kuna kipindi nilifiwa na mke wangu, nilikaa miaka 7 single. No, sawa, miaka 7 nilitembea na wanawake wengi kidogo.
Miaka 7.
Sawa. Miaka 7, pamoja kama ni mchungaji nilikuwa nazini. Sawa, sawa, miaka 7, sawa. Sawa, lakini sasa juzi ninavyozungumza wiki iliyopita, wasichana watatu wapenzi wangu wa zamani wananitafuta.
Ehe.
Wiki hii moja nikajua huyu ni shetani. Wote kwa kama vile wameambiana.
Wakati mmoja anakutafuta.
Wote kwa wakati mmoja, wiki moja. Wote wananitafuta. Nikawa block wote. Mwingine nikamwambia hivi, maana huyo mwingine alikuwa nishamsahau. Huyo mwingine anaitwa Naima. Nilikuwa nishamsahau. Nilikuwa nishamsahau, yuko Dar es Salaam. Akaanza kuniambia bwana chukua, mimi nilikuwa natoka Shinyanga na kuja kwako. Hii kama sikumbuki mtu anaitwa Naima, nakumbuka mtu anaitwa Nancy. Alikuwa anatokea Shinyanga.
Okay. Hapo WhatsApp.
WhatsApp wewe. Asema hivi, mimi naye mkumbuka ni mtu anaitwa Nancy, tena alikuwa ni hakimu.
Okay.
Mimi naitwa Naima, unikumbuke na nini? Akanitumia picha. Nikamwangalia akasema hata hivi sikumbuki picha sikumbuki. Sasa amenenepa ni muda mrefu.
Eh.
Ndio akaanza kunielezea. Sasa alipotaja la mwanaume aliyemleta ofisini kwangu anaitwa Christopher, ndio nikakumbuka sasa. Sasa nilikuwa namfahamu kama Mama Christopher.
Ah, okay. Okay.
Sasa ndio nikakumbuka. Sasa hivi si amekuwa toka mwaka 2008. Sawa.
Ni muda mrefu, okay.
Unaona amekuwa na sasa anasema anakuja Mwanza, anakuja Mwanza. Unaona? Nikamwambia hivi, nimeokoka na mke. Samahani sana, siwezi kuendelea na wewe. Alafu nikablock.
Ah, sasa si labda pengine alitaka mje msalimiane tu basi.
Sikubaliani hiyo. Oh, usiniingize majaribuni. Tuendelee maswali.